Sema ya kugeuka sasa kule babu.
Ipo. Kule barabara. Naam, kama unavyofuatilia Kanisa TV, hawa ni wanakwaya wa Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju kutoka hija ya uinjilishaji katika jimbo Katoliki la Kigoma. Hapa wanawasili katika parokia hii, yani kwao. Hapa ni Bunju, wanawasili salama wakimshukuru Mungu wamefika salama. Safari ambayo iliyokuwa na matumaini ni safari ndefu. Ni safari ndefu kweli kweli. Si mtazamaji na mfuatiliaji wa Kanisa TV, hawa ni wanakwaya wanamshukuru Mungu wamefika salama. Hapa ndipo Bunju walipotokea na ni wengi hapo ndo wanashuka wakiwa na vibe la kutosha huku wakimsubiri baba yetu padre ambaye muona hapa baba padre. Ndiyo, wanakwaya sasa hivi wanaenda kanisani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kufika salama kutoka hii safari ya uinjilishaji.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametenda maajabu yake kwa kuweza kuwasafirisha. Tumekwenda safari hii ambayo tumekwenda mkiwa na afya njema na bado mmerudi mkiwa na afya njema. Ni jambo la kumshukuru sana. Kwa mara nyingi zinazokuja zinazoambatana. Kwa hiyo zile tunapoona mnasafiri, kundi linaposafiri, tunakuwa na mawazo mengi. Tuna mawazo mengi. Mungu awasaidie mfike, kwa sababu msipofika bado tena sisi tutapata pigo. Kwa hiyo tuna furaha pia kuwaona mmerejea nyumbani salama, yaani furaha yetu ni hiyo. Paroko yupo karibu, lakini na bado ana kesi moja bado mpaka saizi inamsumbua hapo na mtu ameenda field. Na pia yatakuwa ni makubwa kuliko mliowatendea ninyi. Si ndio? Wameshajifunza, so pale walipofika tutaenda zaidi. Natumaini changamoto hiyo watakapokuja safari ijayo mtajipanga kweli kweli, yaani hamtajichezesha namna hiyo kama mlivyojipanga hapa. Wengine wapo, wengine hawapo, lakini wamewaenda kwa pamoja. Namshukuru kwamba aliyekuwa anatutumia taarifa, tunawaona tunavyokwenda kwa pamoja, walivyowapokea kwa ukarimu mkubwa ambao waliofanya. Natumaini kila mmoja ameenjoy safari na mngetamani kama mngekuwa na kamwezi hivi kainje, si ndio? Lakini kwamba lazima uonje alafu urudi. Na najua kabisa wengine wameenda kwa kuvutwa sana. Twendeni bwana, twende twende twende, lakini sasa hivi nafikiri unajutia moyoni kama nisingeenda, nisingeenda, nisingeenda. Wakati wote unapopata matukio huwa tunawaambia tumieni nafasi mlizonazo kwa wakati ule zinapojitokeza, ni mkajifunze. Sasa leo mmeenda kujifunza mbali ya magharibi mwa nchi, mlikuwa hamjawahi kufika, wengine msingefika, mngefia huko huko. Sasa mpaka kina Angel leo wamefika Kigoma. Kwa hiyo tunafurahi mno, yani furaha yetu kubwa kwamba ziara imeenda vizuri, na tunawashukuru wenyeji wenu kule walivyowapokea.
Kwa upendo na ukarimu. Ni gharama kubwa sana waliotumia, ukizingatia ni yani kwa yale tu ambayo tuliyaona, ni gharama kumpokea mgeni. Sasa yale waliowatendea nyie, msifanye haya mahusiano yakapotea ghafla. Ziko pale mjini. Niliposikia jana mnakula chakula cha usiku katika, nilifurahi sana, yani nikakumbuka nikawa napata ile picha ambayo iliyokuwepo wakati huo, ila bahati mbaya tulitoka. Kwa hiyo nilifurahi sana. Mimi ni misa ya kwanza na mpaka leo bado wananialika kwamba niende, sijarudi tangu nimetoka 2003 ndo nilitoka pale kuelekea kwenye masomo, sikurudi tena kule 2003. Kwa hiyo tangu hapo mpaka leo nilipopata upadre waliomba sana nirudi pale, kwa sababu kuna kwaya ambayo. Kwa hiyo pumziko mema, kwa sababu najua mmechoka, safari ni ndefu, mkapumzike. Lakini katika kupumzika basi mkiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maajabu haya aliyowatendea ya kuwapeleka na kuwarudisha hapa salama. Umeelewana? Okay. Basi tusimana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa yote ambayo unatutendea. Kwa namna pekee tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao walijitegemesha kwako, waliomba uweze kuambatana nao katika safari nzima ya kuelekea kule katika mkoa wa Kigoma. Tunakushukuru kwa sababu umeweza kuwapitisha katika mapito ya kila aina, lakini umeweza kuwaweka salama na kwa namna pekee umeweza kuwafanya waweze kufurahia ziara hiyo walioifanya. Tunaomba ziara hii ikawe ni mbegu ambayo iliyotukuka katika mioyo ya watumishi wako, wakiendelea zaidi kumtukuza Mwenyezi Mungu katika nafasi na vipaji walivyonavyo katika kukuimbia, walipo yale walioyaona katika sehemu nyingine hiyo waliotembelea, yakawe chachu ya kuwaimarisha zaidi, lakini zaidi yakaleta umoja kati yao, na katika umoja huo basi wakaendelea kukuimbia na kukutukuza siku zote katika maisha yao. Tunaomba wajalie basi katika nafasi na muda huu wa pekee wanapokwenda kupumzika, wewe mwenyewe ukae pamoja nao, ukawasindikize bado hadi katika makazi yao, wakafike salama, na hivyo basi baraka walizozichota katika ziara hii, hija hii ya uchaji, ikajidhihirishe zaidi katika familia zao, na hatimaye basi hata familia zetu zikapate baraka kwa namna pekee, hata parokia yetu kwa mbegu hii ambayo iliyomea katika mkoa huo na hatimaye tumerudishiwa hapa ili iendelee kumea na kuzaa matunda jitokeza katika safari yale ambayo yaliyotufunza na kutukuza kiimani yakaendelee kuwa ni chachu ya kutupeleka kukua kiroho zaidi na zaidi, na hivyo kila mmoja wetu katika kikundi hiki na wale ambao watakaokutana nao wakaendelee basi kuishi kwa uchaji na uaminifu wakikutumikia katika nafasi zao mbalimbali, kwa namna pekee katika nafasi ya uimbaji. Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Amen.
Utuombee.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na awe rohoni mwako. Amina.
Tumsifu Yesu. Mfike salama nyumbani.
Amina.
Naishia.
Haya.
Leo tumekumisi. Leo tumekumisi.
Ah, twende sasa hivi nani tukaingilia hata nani pale. Kwenye mataa tunaingia tunapandisha. Tunapandisha juu. Jamhuri. Nyanyua. Dodoma ni hapa jamani.
Maeneo ya Chako Chako Dodoma. Ni haya maeneo hapa nyuma. Kuku wanachoma boys. Pale tulipokula tulipoanzia pale ndo panaitwa Dodoma. Hapa ni wizara ya mambo ya
Tembo Road.
Hapa.
Bunge.
Hili ni eneo la bunge hili lote. Mikutano yote inafanyika humu ndani. Hili hapa ni bunge la zamani, bunge jipya wanafanyia mikutano hapa.
Yule wa CBE yuko wapi?
Jamani, hayo yote ni maeneo ya bunge. Hapa ndo wanaingiliaga hapa. Sasa wale wa CBE
Unaona?
mengine hapo kule nyuma.
Mbona naye tena
Isuku CBE kuna mtu anachukua mzigo wake.
Mwambie tushaingia.
Hapo eh?
Si yupo tayari pale pale. Aliniambia yuko hapo, ndo napiga tena simu hapo. Pale kwenye ile bajaji pale.
Eneo hayo unapandisha na njia. Unapandisha unaingilia, kuna geti lake liko hapo.
Ukipandisha mbele yake ndo umeenda. Naomba unitolee hiyo antena hiyo kwenye mfuko huko.